9 nikasikia toa zinapita hapo nje kwangu. Nikaamka nikaangachungulia dirishani. Nikaona vijana watoyo wanakimbizana na huyu. Akaja akaangukia pembeni ya jirani yangu na matofali. Nikaa nimesimama tu dirishani nachungulia. Akaanguka akaanza kumpiga, watu wakapiga makelele wakatoka. Kutoka watu wakaanza kumpiga, wakampiga, wakampiga, akasema sio mimi, kuna wenzangu, anajitetea. Wamempiga, wamempiga, lakini wakaenda kuchukua pikipiki yake ilikuwa iko hapo bondeni, wakaichukua wakaileta mpaka hapo kwenye eneo la tukio, wakaichoma moto ile pikipiki yake. Sasa huyu jirani, huyu ndugu yangu hapa akaniambia, mama, kuna mwingine alipita kule nyuma yangu ya ukuta amekimbia. Basi tukumaliza tukio tukaingia ndani, maskari wakaja wakamchukua ule mwizi, wakasema tutairudia pikipiki. Sisi tukaingia ndani tukaacha pikipiki, wakaja wakaibeba pikipiki. Baadaye niko ndani, jirani akaniambia, mama, kuna mwizi mwingine yule nilikwambia jana karuka, yuko huku. Nikamwambia mimi sijaondoka, niko huku ndani, wewe piga makelele. Ndio piga makelele, jirani yake huyo mwingine akashampigia simu akawa amekuja, ndo akawa ndo mimi nimesikia ni huyu. Mwingine wako wawili, huyu ni wa pili. Matukio nasikia kuna matukio kama haya mengi, lakini nilikuwa sijashuhudia, leo ndo nimeshuhudia. Ndio maana mwenyewe pia wakati ngine narudi usiku nakutana na toa za ajabu ajabu sana. Hata juzi mimi nirudi usiku nakutana na toa ambayo kama inakuja nyuma yetu, baadaye ikawa imezima hata ikabadilisha njia. Mimi nikaa nimeshafika nyumbani. Huyu wakati wa kupigwa mimi niko kule, wa kwanza alipigwa, amepigwa sana. Sasa akataka kuchomwa moto. Kuna watu ambao wana roho ya kibinadamu wakaja wakasema tusimchome. Kwa hiyo pikipiki yake ikawa imechomwa moto, yeye akawa imewekwa pembeni. Sasa huyu wakati wa kupigwa mimi wakati anakimbizwa mimi nimebaki kule nyumbani, ndo nimekuja kumuona hapa. Vijana wadogo mimi naomba tu wafanye kazi. Maanake sasa hebu angalia sasa hivi tuseme ndo anakufa au yule mwingine kashafariki, siwezi kujua. Sasa wanatutesa. Wamama kama sasa hivi tunafanya kazi, sasa unarudi usiku, unatoka na viela vyako asubuhi unaenda sokoni, unanyang'anywa. Watoto wa shule wanakimbizwa huku barabarani na hawa wakikosa mtu wa kumpora pocho anakimbiza watoto wa shule asubuhi asubuhi kwenda kunani. Kwa kweli tunateseka. Yaani hawa vijana sasa hivi wanatakiwa tunatoa rai kwanza wafanye kazi. Mbona kazi zipo? Kaya hiyo sio kazi. Matokeo ndio huyu anakufa, mzazi wake anapata hasara au ndugu zake. Mimi ninavyohisi naisha na hizo wanapenda sana vitu vizuri. Alafu kufanya kazi wengi sasa hivi ni wavivu. Yaani wanataka raha lakini hawafanyi kazi. Ndio hiyo shida.
Kwa majina naitwa Lea Macmillian, ni mkazi wa Murieti. Jana tukio lilivyotokea, wakati mwenzake alikuwa ameshakamatwa na kuchomwa moto, yeye akakimbia, akakimbilia ndani kwangu. Kuna rumu ambazo hazijaisha. Sasa si wakati tunaenda kuangalia ile tukio, yeye akawa amelala kwenye zile rumu. Asubuhi hii wakati nimeamka sana, nigongea mlango nimfungulie geti, maana nilikuwa nimefunga geti na funguo kabisa. Akagonga, kugonga nikafungua. We ni nani? Akaniambia Mazaa, samahani, jana ukusikia waizi? Nikamwambia mimi sikusikia. Nikamwambia kwani wewe umetoka wapi huku kwangu? Akaniambia samahani mama, nilikuwa namkimbiza mwizi jana, lakini nikajikuta nimedondokea huku kwako. Nikamwambia hapana, mbona wewe ni mmoja wa wale waizi, maana walikuwa wako wawili. Unaona? Nikamnyanyua nguo yake hiyo koti alikuwa amevaa makoti yanafanana. Kumnyanyua koti kavaa bulletproof ndani. Nikamwambia wewe sio mwizi? Akaniambia ah, Mazaa mimi sio mwizi. Nikamwambia basi kama wewe sio mwizi, subiri hapo nikuitie nini? Balozi, ili utoke kwa usalama. Umeingiaje kwangu sasa utatokaje pasipo balozi? Ndo ghafla akatuponyoka akaruka tena ukuta. Wakati tunamhoji hatukumpiga kabisa. Kama mwenyewe ukuta anakimbia sasa. Baada ya kumuuliza wewe sio kati ya wale waizi wa jana, na nikamwambia mwenzako ameshakufa jana, alichomwa moto kwa akashtuka, ndo kutoka tena kuruka tena ukuta. Kwa hiyo ndo raia wakamkimbiza mwizi mwizi.
Kweli nimesikitika sana kwa hili tukio, ni watoto wetu tumewazaa. Kwa kweli tunaumia wamama, watoto wa kike, watoto wa kike wamekuwa waizi, watoto wa kiume wamekuwa waizi. Mungu warehemu, Mungu anusuru. Tunaomba toba kama kuna mahali tulipokosea. Mungu uwarehemu, uwabadilishe hawa vijana, wamjue Mungu, waache kuiba, waache uovu. Kwa kweli mimi nimeumia sana, nimeumia na hili tukio. Kama mzazi nina watoto hata mimi siwezi nikajua watoto wangu watakosa wapi. Ninaomba rehema juu ya hao watoto, ninatubu juu ya hao watoto. Mungu warehemu, Mungu wasamee.
Kwa kweli nimeguswa na nimeumia, japokuwa wanatuzuru, lakini ukiwa kama mzazi huwezi kufurahia kitendo kama hichi.
Hajastirika huyo, alidumbukia kwenye ukuta wa jirani ambao nyumba inajengwa. Asa alivyodumbukia saizi anamwamsha, anamwambia naomba unifungulie, mimi ni mmoja kati ya wale waizi tuliokuwa usiku. Asa jirani naye akashtuka, mwizi inakuwaje yuko hapa na yuko kwangu? Ina maana tayari mazingira ya nyumbani kwangu anayajua. Sasa naye ndo akaita majirani, majirani wakaja. Kuja ndo watu wakapiga ukunga. Waanza kukimbia, tunashukuru sana mafundi wa ujenzi wanaojenga huku. Mafundi ndo walokimbia naye mpaka mahali unakoona alikofikia hapa. Kwa hiyo mafundi ndo wamekimbia naye na kumshika na kuanza kumpa kipigo. Maana mafundi tayari saizi ni mchana wameshaingia kazini. Kwa hiyo tunaomba serikali ya eneo hili, serikali ya eneo hili chonde chonde wawe na ushirikiano. Maana ukimuuliza mwenyekiti hivi, mwenyekiti anakwambia haelewi tukio la saa 10 usiku, wakati wananchi wote wamelala nje unavyowaona. Ukimuuliza balozi, balozi anakwambia yeye nilikuwepo. Polisi wakija wanahoji kwamba balozi yuko wapi, mwenyekiti yuko wapi. Mnaulizwa, wanauliza hawa nyie mnaishije eneo hili? Kwa nini watu wasichangamane wakafanya kazi kwa pamoja? Tunaomba waache, kama kuna sintofahamu zao, waache wafanye kazi kwa pamoja. Ndicho tunachokiomba sisi ili sisi tuwe salama. Ameangusha kipigo cha kutosha. Tunaona wanaume ni wamama wamezaa, tuna uchungu wa kukaa leba, lakini wamama wana hasira ya kuibiwa. Walikuwa na panga jepesi la kutengeneza. Hiyo saa 10 tayari lina damu, ina maana kwamba limeshamkata mtu kule shule ya Murieti uwanjani. Kwa hiyo ni jambo la kutishia, ndio maana unaona watu wana hasira. Walitaka kumchoma moto na mwenyekiti akasema acheni.
Mimi naitwa Mr. Mongi, ni mkazi wa Erangau. Ni kwamba hii njia imekuwa na wizi mwingi sana. Hivi makati tena walimpiga dada mmoja panga la mkono. Leo tena ndo walikuwa wanamshenyeta mtu panga hapo dampo, wamekimbizwa. Ndio huyu tu ameshikwa sasa hivi hapa. Kwa hivyo huku tunapata mateso sana ya hao waizi hao. Wakikushika wanakukata panga, wanakujeruhi, wanakuachia maumivu. Kumbe ni hawa mabwana. Walimkata dada mmoja hapa juzi juzi panga la mkono. Na hata alikuwa ana hela kusema wanaweza kuchukua, ni uhuni tu. Kwa sababu kama umeshamkuta mtu hana pesa na simu unamkata ya nini sasa? Ndio, lakini 40 yao 40 imefika. Mwenyezi Mungu naye anajibu machozi ya watu na damu za watu. Hakuna damu ya mtu inaenda hivi hivi. Ila cha msingi, kijana mwenye nguvu kama yule angepambana wala asingempata kile. Kwa sababu sasa unakuta ni mtu umemwacha mke wako, anakuja kusikia umekuja kuiba, unapigwa kiasi si fezea. Lakini angepambana hata na zege na nini, maisha yangeendelea ndugu yangu. Ila ndugu mwandishi wa habari, huku changamoto ni nyingi na wanapita kwenye hizi, kwa sababu unajua kwanza barabara yetu kwanza ni mbaya, ukimkimbiza unaweza usimshike nini. Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Asubuhi hiyo nasikia kuna mmoja amepigwa mtaa kati hapo, ndio hivyo, hatujui kama yupo ameshaondoka, ila pikipiki imepigwa kibiriti. Sasa kama mtu una pikipiki namba E bado unaenda kuiba, kwa nini usifanye nayo kazi ukapata kipato? Si kinachoendelea pale tunakiona mwandishi. Tunachokiona pale ndio hicho, ndio dozi yake anaiambulia pale. Kwa kweli huyu labda askari wakifika anaweza akapona, kwa sababu anaonekana hirizi huyu. Kipigo alichopata check, unaona? Sio mtu wa kawaida yule. Kwa hiyo hatujui, lakini kwa kweli hali ni mbaya. Ushauri wangu mimi kwa vijana, vijana wajitume, wafanye kazi kwa bidii, waache na mambo ya kukopa vitu vya watu. Hiyo sio issue kabisa yani. Kweli maisha kila mtu, maisha ni changamoto, lakini kila mtu akisema awe mwizi na kuwaje. Kwa hiyo cha msingi wajitume, wapambane, kile kidogo wanachopata warizike, waache tamaa za kupata hela ndogo ndogo hizi.
Tumechoka kwa kifupi, tumechoka. Mimi juzi yenyewe tukio limetokea hapo kwangu. Tena amekuja mwanamke saa 6 hivi kasoro, anaita pale dukani. Nikamwambia we, nikatoka. Kwanza mbwa ndio alinishtua, nikatoka. Kutoka eti ananiambia nina shida na wewe, toka nje ya geti. Nikamwambia nitoke nje ya geti kufanya nini usiku huu? Kama una shida sema, mimi nakusikia shida yako. Akasema mimi nataka utoke nje. Nikaona hapa kuna kitu. Kumbe wanawake pia wanatumiwa kama chambo. Wanawake sasa hivi wanatumiwa kama chambo kuja kugonga mageti ya watu ili ukitoka waingie ndani. Sasa hivi. Kwa hiyo kwa jamani, kwa kifupi sasa hivi kumebadilika.
Kwa hiyo watoto vijana wafanye kazi, waache kuiba.
Mimi naitwa Sumali Ntigili Onesmo, shirikiana na ubalozi wa Sokoniwani. Kwa hiyo kuna tukio limetokea hapa ambalo ni vijana ambao hawana kazi ambao wamekamatwa wakiwa wanafanya matukio ya wizi kwa kuwapola wananchi. Mimi kwa kweli nilikuwa nimetoka kidogo, kwa nikapigiwa simu kwamba kuna wezi wamekamatwa maeneo yetu. Kwa hiyo ikabidi nije mara moja kuja kushuhudia tukio hili. Kweli nimekuta tukio hili limefanyika na nashukuru Mungu kweli maskari wamekuja, kweli wamekuja kuwachukua watu wenyewe. Kwa makadirio ni kijana kama umri wa miaka 20, 24. Hapana, sijafika kujua jina. Ila kwa tetesi wanasema kwamba ni mtu ambaye anaishi mmoja anaishi Ngusero na mwingine anaishi Sombetini. Huyu aliyepelekwa sasa hivi anavyosikia kwa mashuhuda wanavyotamka wanasema kwamba huyu anaishi Sombetini. Ndio.